Kwa issue ya Kevin, kwa issue ya Mzize, kwangu mimi binafsi anatajwa bwana mdogo Omar Mvungi na wengineo ambao wamekosekana kwenye national team.
Timu zote ambazo zimefuzu kwenda AFCON, Tanzania ipo ndio ni miongoni mwa timu ambazo zinashika nafasi ya mwisho.
Yeah.
Utaona kama ulivyoweza kusema mwalimu mwenyewe anapata tabu na anakiri kabisa kwamba bado kuna shida ya ndani. Tutatoboa kweli Jeff
Yani kutoboa?
kwenye AFCON?
Kwani nafasi yetu, yani nafasi yetu wakati tunakwenda AFCON tunategemea ibadilishwe na baadhi ya wachezaji? Sidhani kama nafasi yetu inabadilika kwa sababu hierarchy ya mpira wa Afrika inafahamika. Of course sisi kwa achievement yetu kubwa ilikuwa ni kuqualify. Yani ile kuqualify tu tumeachieve kitu kikubwa sana. Baada ya hapo tuna muda bado wa kutengeneza timu ambayo inaweza kushindana, na huo muda hauwezi kutosha sasa hivi. Tuna nafasi ya kuandaa timu kwa ajili ya AFCON 2025, tuna nafasi ya kuandaa timu kwa ajili ya 2027, na katika kuandaa huko timu sio kwamba tukabebe kombe, kwa sababu unabeba kombe Nigeria afanye nini, unabeba kombe Cameroon afanye nini, unabeba kombe Misri afanye nini, Morocco afanye nini. Mind you, kuna mataifa hapo tukitaja contenders wa AFCON huwezi kumsikia mtu anataja South Africa ama Congo, sawa, lakini ni moja kati ya timu kubwa, sawa. Huwezi kusikia mtu anataja timu kama Mali au Burkina Faso, lakini I believe leo hii hizi timu zina wachezaji, zina youth setups, zina makocha ambao wametangulia kuliko sisi. Na katika hali ya kawaida there is absolutely no way tunaweza kuwa katika nafasi ya kustahili kupata matokeo mazuri kuliko watu kama hao. Umeelewa? Kama Nigeria AFCON yake ya mwisho anatoa 2013.
Yeah.
Kama Morocco AFCON yake ya mwisho anatoa mwaka 1976. Anafika fainali ya mwisho mwaka 2004. Tunisia since 2004 hajabeba AFCON. Algeria ndio amebeba juzi. Misri haijui AFCON toka nadhani 2010.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo sisi nafasi yetu kufuzu tu kwa sasa hivi, kufuzu ni achievement kubwa.
Mara ya mwisho ya Shehata
Kwani wewe Taifa Stars unaiweka kwenye nafasi gani katika mashindano ya msimu huu hapa?
FIFA rankings nadhani zinaonyesha kwamba sisi ndio the lowest ranked nation.
kwenye group
Sio kwenye group, kwenye entire AFCON.
kwenye ya okay, kwa
Nani tumemzidi FIFA kwenye FIFA ranking kwenye mashindano yote?
yes, miongoni mwa timu 24. Okay, natakiwa kwenda deep kwenye hili.
Sidhani kama
Nafikiri pia tulikuwa nafasi ya 121 kwa zile ambazo zilitoka kwa mara ya mwisho, na kwenye timu zote ambazo zimefuzu kwenda AFCON, Tanzania ipo ndio ni miongoni mwa timu ambazo zinashika nafasi ya mwisho.
yeah. Na ndio sasa hiyo ndio nafasi yetu, ndio nafasi yetu hiyo.
Alichosema Jeff.
Kwa maana unaona kabisa tu.
Yani Kilumanga, hebu tuzungumze seriously na clearly kabisa na watu watuelewe, sawa? Bingwa wa mwisho wa AFCON alikuwa ni Senegal.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Senegal alikuwa hajawahi kutoa AFCON katika historia yake. Sawa? Na ubora wake wote ule na wachezaji wote wale kina Fadiga, kina Diouf, kina nani, hawajawahi kutoa AFCON. Sawa?
Sawa.
Kabla ya Senegal bingwa alikuwa Algeria, sio?
Yes.
Algeria mara ya mwisho anatoa AFCON ilikuwa mwaka 1990 nadhani.
This.
1990 Algeria ndio alikuwa bingwa.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kabla ya Algeria bingwa alikuwa Cameroon, ambaye Cameroon ubingwa wake wa mwisho ulikuwa 2002. Cameroon ya kina Mboma, Eto'o, Mariem Foe. Sawa? Kabla ya Cameroon bingwa alikuwa Ivory Coast, ambaye
Sawa, kati kulingana na kati, hebu unataka kumaanisha nini?
yani nataja hivyo kukwambia kwamba kuna watu wanaingia kwenye hii AFCON nao wana intentions huku serious zaidi yetu na kwa kustahili zaidi yetu, kwa sababu ya jinsi timu zao zilivyo, aina ya wachezaji walionao, youth setup na sifa nyingine nyingi, kwa sababu katika hali ya kawaida haushindi kwa sympathy, unashinda kwa kustahili.
Kocha pia Teacher Tiga na Ndalama nitakusikia pia amemzungumzia Faisal Salum Fei Toto.
No.
Wakati amekuja alimweka pembeni Fei, watu wakazungumza, hata hapa pia wachambuzi walizungumza kwa nini anamwacha na vitu kama hivyo. Lakini leo wakati anakwenda katika mashindano anamsifia Fei, anasema ukiacha ile matatizo ya huko nyuma, lakini ni moja kati ya viungo bora nchini Faisal Salum Fei Toto.
No. Yupo sahihi kabisa, mwalimu yupo sahihi na hata kwa issue ya Kevin, kwa issue ya Mzize, kwangu mimi binafsi anatajwa bwana mdogo Omar Mvungi na wengineo ambao wamekosekana kwenye national team.
Ndio.
Kwangu binafsi, kwa watu ambao amewahi kuwaita akawapa nafasi ya kufanya nao kazi, Wanaweza kawa wao wenyewe hajamshawishi katika performance au maisha ya pamoja. Ndio maana kama Kevi anaenda kumgusa hadi kwenye nidhamu. Ukiacha performance yake ya kiuchezaji kwenye nidhamu, kwa sababu amewahi kufanya naye kazi. Wakati ule alimuita Faisal, Faisal akapewa mechi mbili ngumu. Tunacheza back to back na nani na Uganda kama kumbukumbu yangu iko vizuri.
Ndio.
Alikuwa kwenye ugogoro wake wa mambo yake ya uhamisho na klabu yake.
Na klabu yake.
Kwa hiyo psychologically hakuwa vizuri. Asingeweza kudeliver chochote. Ndio maana mwalimu akamexclude, akasolve matatizo yake. Sasa yuko kwenye fomu ya hatari. Mwalimu hawezi kumkataa kufanya naye kazi kwa sababu yuko kwenye kiwango bora na amesha solve matatizo yake.
Ndio.
Huenda alimweka pembeni kupisha atatue kwanza matatizo yake au changamoto zake, aje aiwajibikie timu.
Ndalama, Ibrahim Baka, kocha anasema anakwenda naye AFCON, ni mmoja kati ya mabeki bora barani Afrika, na hii inaonyesha kwamba mwalimu ana imani kwamba anakwenda kuuzika Baka.
Baka.
Na tukamwona Baka
Sio tu Tanzania, asema beki bora Afrika.
beki bora Afrika, unakubaliana naye? Na Baka ndo huyo anakwenda AFCON. Inawezekana baada ya AFCON tukamwona Baka Ulaya huko, labda Manchester City pale ama United ama bado.
City
Bwana wewe bwana, mbona bwana.
Kwa kusema beki bora Afrika kwangu mimi naona ni bado, ila ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri. Unajua unaposema Afrika kuna mabeki wengi ambao wameshafanya makubwa kumzidi bwana mdogo Ibrahim Abdullah Bacca. Yaani hata kwa mfano ukiangazia tu hata mataifa yetu ya Afrika, usiende mbali kusema wale wanaocheza Ulaya. Kwa mfano nikimtaja tu beki wa Usma Zinedine Belaidi, amemzidi Ibrahim Abdullah Bacca kwa sababu yeye tayari ameonyesha kwa muda mrefu na uwezo ukamlinganisha. Lakini lengo la kocha kuzungumza hivyo ni kwamba kuonesha kwamba performance ya Baka inazidi kuwa kubwa, na wakati mwingine huwa analazimika kumtumia Dickson Job kama mlinzi wa pembeni ila Baka acheze. Na hata kwenye timu yake ya Yanga kuna wakati mwingine kocha huwa anajaribu kumpumzisha mmojawapo Mwamnyeto ama Job ili acheze, kwa sababu amekuwa na kiwango bora, amekuwa na mahesabu mazuri sana anapoenda kufanya tackling, na ni beki ambaye anafanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini kocha amefanya kama exaggeration kwa maana ya kwamba kumjengea confidence zaidi, lakini huwezi ukasema eti Baka ni beki bora Afrika.
Mwalimu anajisifia kwamba yeye ndo alikuwa anampa nafasi kwa sababu hata Yanga Baka alikuwa anakaa bench,
Sasa Baka asingefika Yanga angemuona.
lakini akampa nafasi kwenye national team.
Asingecheka.
Yanga walianza kumpa wao nafasi, lakini kwa hiyo hata hapo ametupanga kidogo.
Akatupanga kidogo.
Ametupanga.
Na Baka alianza kupata nafasi baada ya kucheza vizuri sana mechi ya marudiano kati ya Yanga na US Monastir. Baada ya pale Yanga nani Baka ndo akawa regular starter. Kwa hiyo baada ya kuanza kupata namba Yanga ndo timu ya taifa kaitwa. Ila mwanzoni wakati anakaa bench sana alikuwa haitwi kwenye timu ya taifa.
Kwa tukubaliane Baka ni bora Afrika?
na
Baka ni bora Afrika?
bora kwa kipimo kipi?
Ametupanga hapo.
Bora kwa, no thank you. Bora kwa kumfananisha na nani?
Yani unajua katika hali ya kawaida mimi huwa napenda kuwakumbusha watu kwamba lazima tuwe humble kwenye tunapojadili uhalisia wa nafasi ya Tanzania katika mpira wa Afrika, sawa?
Yes.
Leo hii just imagine beki wakati wa Mamelodi Sundowns, beki wakati wa Wydad, beki wakati wa